وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وقولوا للناس حسنا. Ndugu zangu tuliohudhuria, kusema kweli muda sio rafiki, lakini tu ma la yudraku kulluhu la yutraku kulluhu, lisilowezekana lote basi haliachwi kabisa, hufanywa kiasi kinachowezekana, dakika zisizozidi 5. Niwaambie ndugu zangu mliohudhuria hapa na wale wanaotutazama katika maeneo mengine kwamba katika jumla ya mambo muhimu leo ni kuchunga kauli zetu. Hapa katikati palitokea neno baya baya, lakini wewe usilichukue lile neno, chukua ile maana. Kamdomo, kamdomo. Tuchunge kauli zetu. Mdomo huponza kichwa. Tuwe makini mno tunaposema maneno yoyote maeneo yoyote. Allah anatuagiza katika Sura Al-Baqara, waqulu linnasi husna. Unapokuwa na watu, chuja maneno yako, ongea na watu maneno yaliyo mazuri. Watukufu ndugu zangu, inawezekana kwa vigezo vyako ukaona yule unayomsemesha ni mtu mmoja mbaya sana, na wewe kwa vipimo vyako ukajiona mtu mmoja mwema, mfanya ibada, na yule ukamwona teja mmoja, halafu ukamwambia maneno magumu kuliko unavyodhania. Hapana, hata huyo naye ni mtu. Waqulu linnasi husna. Siku moja Harun al-Rashid alikaa katika eneo lake la kujidai kama khalifa, akatokea bedui mmoja akaingia ofisini kwake akamwambia, Mheshimiwa, na maneno magumu nataka nikwambie. Akamwambia, siko tayari kuyasikiliza. Ndio yanakuhusu, siko tayari kuyasikiliza. Akamuuliza, kwa nini? Akamwambia, Allah subhana alimtuma kipenzi chake Musa alayhi salatu wassalam aende kwa adui yake Firaun alayhi laana. Lakini pamoja na hayo, Musa na nduguye Harun, Allah aliwaambia hivi, nendeni kwa Firaun fa innahu tagha, nendeni kwa Firauni mkamlinganie, kwa sababu amevuka mipaka katika kumwasi Mungu. Na ndio maana ya tagha. Tagha maana yake ni kuvuka ule mpaka wa kawaida yakaenda kwingine. Rejea maana hiyo katika Qur'ani tukufu. Allah anasema inna lamma tagha al-ma'u hamalnahum fil jariya, maji yalipovuka ule mpaka wake akawa mafuriko, tukakubebeni katika jahazi. Kwa Firaun amevuka mpaka katika kumwasi Mungu. Kwa hiyo nendeni kwa Firaun mkamlinganie. Mkifika kule, hiyo ndio nukta yangu, faqula lahu qawlan layyina, kamwambieni maneno mazuri. Sasa kama Mungu alimtuma kipenzi chake Musa Kalimullah aende kwa adui yake Firaun, lakini alimwambia aongee maneno yaliyo. Sasa mimi ndio asi zaidi kuliko Firauni au wewe ndio mpenzi zaidi wa Mungu kuliko Musa? Kwa hili na mengine mengi, ndugu zangu, mimi niwaombe tu ili maisha yaweze kuenda. Hata kama utamuona yule mtu mbaya vipi, wewe unakuja maulidini na kuna mwenzako haendi maulidini, chuja maneno unapomwambia, mwambie maneno yaliyokuwa mazuri, waqulu linnasi husna. Lakini hata mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi ameambiwa na Mungu, walau kunta faddan ghalidha alqalb lanfaddu min hawlik, ungekuwa una maneno mabaya na tabia mbaya, huku ni msusuavu wa moyo, wangekukimbia. Kwa mafanikio ya mtume wetu tuliyomkusanyikia hapa yalikuja miongoni mwa sababu zilizopelekea mafanikio nini? Ni kuchuja maneno anapoongea na watu. Ukiwa ustadhi, wanafunzi wako waambie maneno Mazuri. Ukiwa imamu kama ndugu yangu Sheikh Izzuddin, waambie watu maneno yaliyokuwa mazuri. Ukiwa sadari kama Muharami, waambie watu maneno yaliyokuwa mazuri. Kila mmoja kwa nafasi yake. Umeteuliwa eh? Mungu amekuchagueni, kila mmoja kampa nafasi yake, kama alivyosema Sheikh Uthman Khamis. Mzee Jongo, imamu wa miaka yote hiyo, qulu linnasi husna, waambieni watu maneno yaliyo mazuri. Wassalamu alaykum.